Ya hali ya mkoa wetu kwa muda wa wiki mbili ambazo zimepita, pamoja na matukio machache ya uhalifu yaliyojitokeza kwenye wilaya mbalimbali, lakini kazi kubwa imefanyika na jeshi la polisi kwenye ukamataji wa makosa mbalimbali ya wahalifu, kwenye ukamataji wa vielelezo mbalimbali ambavyo viliibiwa kwenye matukio ya uhalifu.
Vijana wenye umri kati ya miaka 11 hadi 27 wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Tabora kwa tuhuma mbalimbali zikiwemo za uvunjaji na wizi wa kutumia nguvu. Kamanda wa polisi mkoa wa Tabora, kamishna msaidizi Richard Abwao, amesema watuhumiwa hao wamekamatwa katika msako unaoendelea katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa Tabora.
Jumla ya watuhumiwa 12 waliojihusisha na makosa ya uvunjaji na wizi wa kutumia nguvu kwa kipindi cha wiki mbili, ni miongoni mwao walikuwa wakitumia pikipiki nyakati za usiku. Wengi hao ni vijana wenye miaka kati ya 11 na 27. Hivyo niendelee kuwaasa wazazi, tuna matukio kwenye mkoa wetu ambayo yanahusisha vijana wadogo, tuwe na uangalizi wao, kwa sababu vijana wao wanakuwa na makazi, wanakuwa na wazazi, na wanapokamatwa unaona wazazi wanaanza kuwafuatilia. Ni vyema sasa tukaweka mipango mikakati ya kuhakikisha kwamba tunadhibiti uhalifu wa vijana wadogo ambao tunakuwa nao majumbani.
Abwao amesema katika msako huo pia polisi wamekamata zaidi ya gunia 7 za madawa ya kulevya aina ya bangi iliyokuwa katika harakati za kusafirishwa. Katika msako huo uliodumu kwa wiki mbili, polisi pia wamefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wengine 24 wakiwa na mitambo miwili ya kutengenezea pombe haramu aina ya gongo lita 79. Kamanda Abwao amesema katika kipindi hicho cha msako, jumla ya pikipiki 4 zilizokuwa zinatumika kufanya vitendo vya uhalifu zimekamatwa na polisi wanaendelea na msako zaidi.
Kwa hiyo ningependa kutoa wito, tunakwenda kwenye kipindi cha mwisho wa mwaka, kipindi cha sikukuu za mwisho wa mwaka. Kuna kawaida ya matukio kuongezeka kwenye kipindi hiki, hasa kuelekea kwenye sikukuu. Sisi jeshi la polisi tumejipanga, tunahakikisha kwamba operation ambazo tumezianza tutaendelea nazo kwa mkoa mzima, lakini hatuwezi kupata mafanikio peke yetu kwenye operation hizi kama hatutapata sapoti, ushirikiano kutoka kwa wananchi. Wananchi waendelee kutupa taarifa, wananchi waendelee kudhibiti watoto wanaokaa nao majumbani, wasijihusishe na matukio ya uhalifu kwenye maeneo yao. Tunajipanga mapema kuelekea kwenye kipindi cha mwisho wa mwaka ili kuhakikisha kwamba ushwari kwenye mkoa wetu unaendelea kuimarika.
Nikiripoti Uyui Media Channel, mimi ni Orpa Zefania.